Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Naibu Waziri wa Wizara ya Ujenzi Mhandisi Godfrey Kasekenya ametembelea na kukagua maendeleo ya mradi wa ujenzi wa maegesho ya kisasa ya malori awamu ya kwanza katika eneo la Chimbuya. Mhandisi Kasekenya ameambatana na kaimu meneja wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Songwe Engineer Silvana Mloka, ambapo kwa awamu ya kwanza maegesho hayo yataegesha takriban magari 100 na lengo la serikali ni kuegesha zaidi ya magari 2000 kwa wakati mmoja. Mloka wakati wa kutoa taarifa kwa niaba ya mtendaji mkuu wa TANROADS Mhandisi Mohamed Besta amesema serikali kupitia Wizara ya Ujenzi imeelekeza wakala wa barabara TANROADS kujenga maegesho hayo ili kuondoa changamoto zilizokuwa zinawakabili wasafirishaji wanaotumia mpaka wa Tunduma na Nakonde. Ujenzi huo utakuwa na maegesho ya kisasa na ya aina yake kwa nchi ya Tanzania na nchi za SADC kwa ujumla wake, ambapo lengo la mradi huo kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kutatua msongamano eneo la mpaka wa Tunduma katika mkoa wa Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, like na comment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.